Yanapaswa kuwepo. Waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, leo nina muda mdogo sana wa kuzungumza, lakini ningelipenda nikae ili nianze na kusikiliza kero ili nije nifunge, kwa sababu muda wetu ni mfupi. Lakini licha kwamba kuwa mfupi, nataka tu niwakumbushe viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kazi kubwa ya kuwa kiongozi katika Chama cha Mapinduzi kwanza ni kuhakikisha kwamba tumepigania chama, tumekiingiza madarakani, tumeshika dola. Hiyo ni kazi ya kwanza. Baada ya kazi ya kwanza kuimaliza, mkashika dola, kazi ya pili ni kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii sio kwa wilaya, kwa mkoa, inaanzia chini, kuanzia kwenye makata, kwenye matawi mpaka kwenda juu. Sasa inaonekana kipindi kilichopita haya hayakuwepo. Nataka niwaombe viongozi wa CCM wa Chama cha Mapinduzi mlioko kwenye makata yenu, muelewe wajibu wenu. Basi kama hatuwezi kujua, si kwa kupitia mheshimiwa mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa Mganyizi, basi tusikie hata kwenye ma TV. Mheshimiwa juzi nilikuwa namwangalia Polepole, alisema haya, wana CCM kazi yetu sio kuimba yena yena. Mlisikia hiyo? Kazi yetu ni kusimamia ilani, utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ili wananchi huku waweze kukiunga mkono chama chetu, watupigie kura. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, serikali ambao ndio watendaji hususan kwenye kata, kama hakuna ushirikiano utaisimamiaje ilani? Huwezi kusimamia ilani, barabara inajengwa hujui kinachoendelea kwenye kata, shule inajengwa hujui kinachoendelea, wanakuambia tena nenda usimamie ilani. Si uongo hiyo? Sasa kupitia siku ya leo kuna kitu nimejifunza. Leo viongozi wa Chama cha Mapinduzi shughuli nyingi sana wamekuja kwanza kuziongelea leo. Walikuwa wajui kwenye makata ni kitu gani kinachoendelea. Hatutaki sisi wanakata waje watuhukumu Chama cha Mapinduzi. Kumbe mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa vitu vingi sana kwenye makata yetu, lakini vitu havitekelezeki. Na wanaopaswa kusimamia vitu hivyo ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ni nyinyi hapa mlioko hapa, sio mwenyekiti wa wilaya peke yake. Usimamizi wa ilani, utekelezwaji sio mtu mmoja, ni wasote wote kwa pamoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa haraka haraka tu nimuombe mtendaji pamoja na katibu na agiza, tunapaswa kurudi huku kwa sababu hapa kuna utata mkubwa. Viongozi hawajui barabara, hakuna BOQ kujua kwamba sasa kama unakwenda kusimamia hii jengo limejengwa au barabara imejengwa ni ya shilingi ngapi, hakuna anayejua. Lakini ubaya zaidi, kuna vitu ambavyo tumekuja kuviangalia kwamba vimetekelezeka, leo naambiwa kwamba leo ndio vimo vinaanza, ambavyo ni vya kipindi cha nyuma ambacho kimepita. Ina maana inanionyesha kwamba kule nyuma ile tuliyopewa BOQ kwamba vitu vimetekelezeka havipo, havikuwepo. Sasa inawezekana sasa mawasiliano kwa sababu alikuwa hayapo, ndio haya yanatokea. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ninaiomba sasa, niwaagizeni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, itisheni halmashauri kuu yenu ya Chama cha Mapinduzi, mkae hapa mzungumze, mwende mkague miradi. Ukaguzi wa miradi hauanzii kwenye mwenyekiti wa wilaya, unaanzia kwenye kata. Lazima kwenye kata yako ujue kinachoendelea kwenye kata, ujue barabara iliyojengwa. Sasa tunaenda kukaa kule mbele tuambie. Sasa naomba dada mtendaji wa kata, nendeni mwambie mkurugenzi, kiongozi wako kwamba sisi tutarudi, BOQ ziwepo, ili wakati hata viongozi wanapokuwa tena, kama itawezekana iwe kesho, ili viongozi mnapokwenda kusimamia ilani, wao wanajua kinachoendelea kwenye makata yao. Inawezekana labda vitu vingine sisi tumepewa vitu ambavyo vimetengenezeka kwamba vimetengenezeka, kumbe havipo.
Tulikuwa tunapewa tu. Sisi wa Chama cha Mapinduzi, wakati huu umefika sasa, sio wa kulala. Naombeni viongozi mjue wajibu wenu, na mimi mwenyewe pia. Mimi siji huku kwa kubahatisha, ninakuja huku kwa kujua kwamba wajibu wangu ninakuja kufanya nini. Tunajua kwamba maeneo yetu sisi tuko Chadema, hatukuchagua CCM tukashindwa, lakini labda ni pamoja na mambo kama haya watu wanatuhukumu kwa sababu sisi ni chama tawala. Nilitaka kujua, na nikija kujua, nikija kurudi huku lazima mje mniambie kata ya Nshambya ni vikundi vingapi ambavyo vimefaidika na mifuko ya pesa hizi ya kina mama na vijana. Kama havipo tujue. Kuna mapesa mengi sana toka serikali ya Chadema, uongozi wa Chadema umeingia kwenye madaraka.